Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot.
Jesus.
Yaani kama iko mtu akishikanga tu hivi microphone huko State House, maji inaanza kuonja konyagi.
Na ulisema
Kwani muko na fujo? Simwache niongee. Mwaka ujao tutakula wewe. Tukutafune na tukumeze.
Huyo wa Munyoro chaguzi atakuja. Huyo mtu wacha ajaribu, atalala sel, hata hatapiga kura. Let him try.
A few moments later.
Sel ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli, si ni ya mawe, si iko stima, si iko choo, si iko ulinzi. Mahali mimi nilizaliwa hapa, mahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi, tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa sel ni hoteli, si hoteli? Ni guni, si guni?
Gachagua.
Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika
Gachagua.
Sikia hii. Sikia tu hii.
Nakwambia. Guy, mmesikia vile ameambia must go.
I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma?
Yaani kama iko mtu akishikanga tu hivi microphone huko State House, maji inaanza kuonja konyagi. Ni Gachagua.
Haya, mnaelewa kizungu? Muko sawa? Na mbona mnatumiwa Faruku mtu ya standard 2 kuongelesha nyinyi?
Kama kuna mtu anapeleka Ruto mbio ni Riggy G. Kama kuna mtu anapeleka Ruto mbio ni Riggy G. Yeah? Hatuwezi zuia muharo kwa kushona mkundu. Huyu sasa ndio fire. Riggy G ameamua mbaya mbaya. We.
Mambo inaendelea kuboil. Imagine sai rally ya mchana opposition wameachana nayo. Sai rally ni usiku.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Watu ya Nasianda, mjambo. Mumetugojea mpaka usiku. Haki ya Mungu natolea nyinyi kofia. Mimi sijaona mapenzi kama haya. Tofauti ya mkutano yetu na ya Kasongo. Ya Kasongo analipa watu ndio wamusikize. Wakishalipwa wakiondoka wanasema one term. Mikutano yetu hatulipi mtu. Nyinyi kuna pesa mumelipwa na mtu? Si mumekuja hapa kutusikiza kwa sababu mnatupenda, mnatuamini. Watu ya Nasianda, nimefika hapa jana kuja kutembelea cousins wangu. Hi cousins. Hi kuzo. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane?
Makasi ni watafute serikali pamoja, wasitafute? Makasi ni wafukuze Kasongo pamoja, wasifukuze? Basi si mnajua chama yangu inaitwaje? Si ni DCP? Kazi yake si ni ya kusikiza ground? Si mimi nisikize ground? Nikisikiza ground iko makosa?
Hizi picha zenye unaona hapa, hii ni mkutano ya Prophet Gachagua, ilikuwa Kakamega pale fulani inaitwa Shianda. Na hii mkutano ilikuwa ya saa 9, saa 6 usiku na watu walijitokeza. Unajua Gachagua alikasirika ati mnamwambia anaenda kwa mikutano siku ya soko, ati anangoja Friday siku ya soko Kakamega anaenda. Anangoja Thursday siku ya soko Kisumu anaenda. Anangoja hiyo siku ingine anaitisha mkutano siku ya soko. Sasa alikasirika akaenda mkutano saa 5 mpaka saa 6 na watu wa Western wakajitokeza wakamwambia sisi tuko on. Sisi hata ukitaka kuja saa 11 asubuhi tunaamka na tunakuja. Hiyo ni point ama si point? Si ni point. Mimi nataka kuambia watu wa two term, lazima mkubali ni one term.
Opposition wameanza rally ya usiku. Imagine rally inaanza saa 1 na inaisha saa 5. Wameamua kuchange tactics. Haki hii ni gani? Usiku. Imagine na watu wanajaa. Hey, Western. Imagine. Najua hiyo ni nini? Hiyo nini ni ya nani? PK Salasya ndio amekuja na hiyo nini. Imagine wanaenda usiku nini rally. Rally inaanza saa 1. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Yaani Gachagua anapanga tu kwenda Western, anasema anaenda kutembea Western weekend peke yake. Anatangaza tu, anasema mimi weekend ninaenda kutembea Western, nisalamia watu wa Western. Kasongo mpaka akatoka usiku, akarudi Kenya usiku, apange pia ati mkutano Western. Ati anaweka GSU Kakamega Town ndio Rigathi Gachagua asikue Kakamega Town. Rigathi Gachagua wakaweka mkutano Shianda. Pale Shianda. Watu wamejaa, watu wamefurika. Yaani Kakamega yote imeishia Shianda. Kasongo penye yako mpaka anapeana handouts, lakini hakuna watu. Hakuna watu. Rigathi Gachagua tu ako Shianda na Kakamega yote na Western mzima iko Shianda. Abahatishi. Tulisema Gachagua abahatishi. Penye Gachagua ako kuna ushindi. Penye akina Mudavadi Wetangula wako, si umesikia Gachagua amesema akili ya
Mlisema ati oh, Riggy G hawezi toka out of Central, oh, tribal, yeye anazunguka tu mlima. Hapa ni wapi? Hapa ni Western. Kwa wale ambao hawajui, tungependa mjue yuko out of Central, sahi yako Western na kumejaa nge. You didn't know, now you know.
Hapa na Siada Bumula, munasemaje? Ati munasemaje? Na Siada munasemaje? Bumula munasemaje? Hapa ni one time. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi wa Nzoia Sugar. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi watu ya Bungoma naona mumeamua. Huyu Kasongo ametusumbua, ameharibu Kenya, ameua watoto, amefanya madhambi yote. Nani ameiba Nzoia Sugar? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anagawanya Waluhya? Nani amedanganya watu ya magharibi? Kasongo aende asiende? Huyu Kasongo, sisi pale kwetu mlimani ndio tulimsaidia, na ile shida yote imepatikana Kenya. Mimi Riggy G, makosa ni yangu, nataka munisamehe, naomba msamaha kwa watu ya magharibi na watu ya Kenya.
Nyinyi mlikataa Kasongo, Wajaluo wakakataa Kasongo, Wamasai wakakataa Kasongo, watu ya pwani wakakataa Kasongo, Ukambani wakakataa Kasongo. Mimi na watu yangu ya mlima tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu ni mwizi, muachane na yeye. Tukakuwa kichwa ngumu, tukasema wacha tujaribu hii mtu kwa sababu ako na Biblia. Akatuambia ameokoka, tukamwamini. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya nini? Sasa sisi tukasikiza, tukamwamini watu yake ya Rift Valley, na sisi kura ikatosha, tukaweka Kenya kwa shida. Mimi kwa niaba ya watu yangu ya Mlima Kenya, nikiwa hapa magharibi na kwa Wakenya wote, tunaomba msamaha kwa sababu tuliweka Kenya kwa shida bila kujua. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia hii mtu ni mwizi, atapora Kenya, ataua watu, ni mnyama, roho yake ni chafu. Hatukusikia. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudia. Na kwetu wanasema ukiweka watu kwa shimo ni kazi yako kuwatoa. Sisi tuliweka Kenya kwa shimo, tutachangia kiasi kikubwa kuwatoa Kenya kwa shimo. Vile mimi niliunganisha watu yangu milioni 4 kusaidia Kasongo akuwe rais, saa hii nimesanya watu milioni 7 kufukuza yeye aende nyumbani. Tutaungana mkono. Nyinyi si mko tayari? Kwani nyinyi mlijua hii Kasongo ni mbaya? Mlijua? Lakini nyinyi si wazuri. Kwa nini hamkuniambia? Mimi am your cousin. Kwa sababu hamkutuambia. Nyinyi mlijua hii mtu ni mbaya, ni jirani yenu hapa. Si ni jirani yenu? Kwa sababu nyinyi mlikataa kumpa kura. Kumbe mlikuwa na habari hii mtu ni mbaya. Lakini sasa tumeshikana na kila mtu katika pwani, katika Ukambani, katika Nairobi, kule Kisii, kule kwa Masai. Sasa mimi nimeona hapa pia mumeamua. Kasongo ni one, Kasongo ni one, aende nyumbani asiende? Mimi nimekuja hapa kwa sababu I'm a member of your family. Na mtu ukiona mtu ya familia anaweza potea, ukose kumwambia ni makosa. Mimi nimekuja magharibi kuambia nyinyi my cousin, hii Ruto mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Na hii mtu si mtu mzuri, na ni muongo, na ni mwizi, na amepangia nyinyi mambo mabaya. Mimi nimekuja kuambia nyinyi, akipanga siasa ya magharibi nilikuwa hapo. Alikuwa na Musalia na Wetangula, na mimi nikaketi hapa. Akasema nataka tuandike mkataba, mnipigie kura, tuweke mambo yenu ndani na ya Waluhya. Mkataba ikaandikwa, nilikuwa hapo. Jambo la kwanza, Wetangula akasema weka mambo yangu ndani kwa hii mkataba. Akasemekana atakuwa speaker, ikawekwa hapo ndani. Musalia akasema weka mambo yangu, ikawekwa hapo, atakuwa prime cabinet secretary. Akasema vile sasa nimeweka mambo yenu, wacha tuweke ya wananchi. Wakaweka kwa hiyo mkataba ya kwamba atakamilisha miradi yote ilikuwa imekwama ndani ya miaka 5. Amekamilisha? Ni muongo si muongo? Pointi ya pili, ikaandikwa hapo ya kwamba atajenga barabara ya rami mpya kilomita 1000. Kuna hata kilomita 1 imejengwa? Ni muongo si muongo? Namba ya tatu ikaandikwa hapo, ataweka pesa Mumias na Nzoia inunuliwe equipment mpya, alipe wafanyikazi, alipe wakulima, ndio Nzoia iendelee. Hiyo haikufanyika, akashikana na Wetangula na Wahindi akanunua Nzoia. Tunapoongea leo, Nzoia si ya Muhindi, ni ya William Ruto. Ile jasho yenu yote ya miwa, mwenye kukula ni William, na mimi nilikuweko. Wetangula akawekewa pesa yako hapo ndani. Lusaka ile mtu ya wheelbarrow akawekewa pesa yake ndani. Hawa ndio wameuza watu ya Bungoma. Huyu Wetangula anajifanya anapenda Wabukusu. Wewe Wetangula, Wabukusu wamekuheshimu miaka mingi, wamekufanya umekuwa kiongozi.
Kwa nini ulishikana na William Ruto kuuza Nzoia? Kwa nini umeumiza watu ya Bukusu? Sasa tunapoongea pale Kakamega, Musalia wako hapo, wako hapo na Musalia wanatengeneza mkataba ingine ya Western Kenya. Wetangula ati atakuwa president 2032. Unasikia? Ati Musalia atakuwa deputy president 2027. Wewe Kasongo, tunakuambia kabla uandike mkataba ingine, timiza kwanza ile mkataba ya kwanza. Jenga barabara kilomita 1000 hapa. Wewe Kasongo, rudisha Nzoia kwa watu ya Bungoma. Wewe huwezi danganya hao watu Riggy G akiweko. Mimi kazi yangu, my cousins, nikiona pahali mtachengwa na Kasongo, lazima nikimbie nikuje niambie nyinyi. Mungetaka nikuwe nikija? Mimi nikinusanusa, nikisikia anapangia makazi ni wangu, ninakimbia hapa ninatangazia nyinyi. Kwa sababu hii Kasongo hapana mchezo. Hii ni mtu ya kuitwa mchana na usiku. Na ndio saa hii tunawinda yeye usiku. Tumeshinda mchana tukilima yeye. Lakini vita ya Kasongo hawezi isha mchana. Inatakana mchana na usiku. Si apangiwe asipangiwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ya mwisho, huyu Kasongo nimemsukuma pale mlimani, analia kama paja imeshikwa na mtego. Ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano amsaidie, na ile Soprano ndio alikuwa shahidi ya mkataba wenu. Sasa ile Soprano na Wetangula na Musalia ni watu ya Yesa. Wakiambiwa kitu na Kasongo wanasema, wewe Wetangula, wewe Wetangula, kuja hapa, hii Nzoia na imezea mate, nataka niichukue ikuwe yangu. Weta nisaidie, Omwami nisaidie, hii Waluhya wacha wakae wakule mawe. Wetangula ni bure si bure? Ni sanamu si sanamu? Sasa Wetangula, Musalia na Soprano ni kitu kimoja, ni watu ya yes. Sasa huyo Soprano kwetu anajaribu kusaidia Kasongo, mambo imekuwa ngumu. Akifika mkutano analia, ni fire si fire? Eh? Analia, anasema ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Sisi pale kwetu tumetangaza operation inaitwa Fagilia, ya kufagia wasaliti wote na wale wote wamesaliti wapiga kura. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Wetangula, Ford Kenya, Musalia Mudavadi, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua hii Kasongo, tumesikizana hapa. Huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Sifuna, Kalonzo na mimi na Martha Karua tutatoa candidate mmoja wa kupambana na William Ruto. Mnaunga mkono? Tukiamua ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Wacha nione kura ya Eugene Wamalwa. Tukiamua ni George Natembeya, wacha nione kura ya Natembeya. Tukiamua ni Kalonzo Musyoka, wacha nione kura ya Kalonzo Musyoka. Na tukiamua ni Riggy G, wacha nione kura ya Riggy G. Kwanza wakipatia mimi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua juzi alikuja pale mlimani pale Ol Kalou kwa matanga, mliniona? Akanikuta hapo. Nikamwambia Kasongo, hakuna boma haina mwenyewe. Hii ni boma yangu, mimi ndio mzee ya boma. Huwezi ongelesha bibi zangu na watoto wangu vile unataka. Ukuje hapa na adabu na uache kiherehere. Alikuwa amekaa hapo, nikamwangalia. Nikasema hii jamaa nimemtafuta siku mingi. Nimempata. Nikamlima dakika 30.
Nikamwangalia kwa macho nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muuaji. Nikamwambia wewe ni muongo. Jamaa akatoa jasho akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Iko kijana yangu anaitwa Methu, senator wa Nyandarua. Ile kijana ya Mau Mau ako na mandevu. Mlimuona? Akamwangalia Kasongo. Na ni kijana mdogo ni kama huyu Salasya. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu lakini watu ya Bumula, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini watu ya Bungoma, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini ama mnaogopa Kasongo? Anyoroshwe asinyoroshwe? Wacha nione wale wanasema wamechoka na Kasongo. Mimi nasema mumetumika vibaya na Wetangula miaka mingi. Wakati ya kujikoboa kutoka kwa uongo ya Wetangula ya kutumia nyinyi kujitafutia makuu, wakati umefika. Huyu Wetangula lazima vile Natembeya anasema akuwe ni tawe. Wetangula, Wetangula, Ford Kenya. Wewe Wetangula umetumia hawa Wabukusu vibaya zaidi ya miaka 30. Wamekufuata wewe, wamepata nini? Iko nini mumepata? Watu ya Bukusu mumepata nini? Ile Wetangula ndiye ameendelea kupata, ametajirika, amenunua mandege, amenunua maflati Nairobi. Wetangula ndio namba 2 kutajirika kutoka kwa William Ruto. Ani tajiri zaidi, lakini hapa Wabukusu mna chochote? Mtaendelea kumfuata? Mtafuata Wetangula? Nikisema Wetangula mnasema tawe. Wetangula, Ford Kenya, Kasongo, Soprano, Musalia Mudavadi. Asanteni sana watu wetu. Mimi nitakuja kutembea tena nikipata maneno, si ndio? Nikisikia mnapangiwa nikimbia haraka, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.
Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Mtu one term MP, utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.
Sasa hata next year bado. Na tumekula fair na we don't turn up.
Bwana Rigathi, tunapenda wewe kabisa.
Kwa nini hamsemi ya kutosha mnapenda yeye?
We love you. Kichamin we Riggy G.
Macho kwa macho, face to face. I love you, Riggy G.
Hawa mama. Wa.
Mheshimiwa Rigathi, karibu huko Tigir. Kuja tuongee na watu wako huko Emurua Dikirr.
So William Ruto tukubaliane, hawa Wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu bin nusu.
Tufanye kitu Wakalenjin wanasema 50-50.
Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana.
50-50.
Wewe na mimi because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair.
Nusu kwa nusu, si namna hiyo?
Lakini mlimani I give you nothing.
Hiyo siwezi kubali.
Wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea.
Mimi nataka niambie watu wa mlima, tafadhali, nyinyi ni Wakenya, msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Unajua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Asikuje tu na makelele.
Mbona unatembea na hii watoto wakina Sudi na akina Murkomen vijana?
Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri.
Kama experience ni hii kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2.
Msifuate huyu wazimu.
Akina Sudi mtu ya standard 2.
Anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka.
Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo.
Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe.
Anyway, ni sawa. SG.
Hiyo watu, Your Excellency, tunataka ile gari inafikisha Ruto Sugoi, lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka.
Ule mtu ni mjinga, hata huwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500.
Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke.
Hiyo mtu ni mtu kasia
ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana.
Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema, oh, hii Riggy G ni mkabila. Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu. Hawa ni Wameru. Si hii ni Wakipsigis wenyewe.
Sisi tumeamua kukula tear gas. Kuja, mtu akuje. Sisi tutatembea na tenten na maji. Akipigwa na nini na tear gas tuta hey.
Hiyo ndio goons.
Unajua mimi? Unajua mimi kweli?
Wale walifisi wa Munyoro kutoka Emurua Dikirr.
Kamilan.
Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuanya na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni wenda simu tu laini moja na huyu mwenda simu.
Sudi hata sitambui kama ni mtu, ni photocopy. Is a mixed photocopy, eh? Sudi ni mixed photocopy of gorilla.
Si unaona ni wenda simu tu.
Monkey, I don't know.
I don't know what you want to do.
Watu wameacha mahindi wanaenda kuomba.
Anatisha sisi.
Hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiziwa hamwezi nunua.
Hawa ni wauni tu wa kawaida yani.
Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu? Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu.
Sikiza mzuri. Mimi naongea kweli kweli. I'm talking it with you.
Na msikuwe na wasiwasi, mimi nitakuwa hapa tena na tena na tena na tena.
Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele.
Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya.
He is a minister for goonism.
So what after that?
Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake.
Please cool down. Cool down, chill.
Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake.
Bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi.
Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii.
Bana leta usumbufu.
Ni mtu ya yesa. Hajielewi.
Wako na kiburi inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean.
Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu.
Wanaongea kama dunia ya sijui inaisha leo saa hii.
He is of no value.
There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu.
Hii Kindiki for now tuachane na yeye.
Relax. Relax.
Are you with Ruto or are you with the community?
Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people.
Mlima ni moja na isigawanywe.
I don't want to see our community talking in different languages. We are one people.
Professor, there you are right.
We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us.
The only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided.
Kwa hivyo hakuna problem, hakuna problem, hakuna problem kabisa. Now we are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to.
Hiyo mambo ya kugawa mlima, hiyo ni language ya Ruto.
Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman.
Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo.
Wa relax.
So we professor, ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home.
Hiyo power uko nayo Riggy G ni temporary, muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo hiyo. Najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi. Umeshinda hii kura moja.
But he has now won an election.
Ule jamaa wa DCP alishashinda. So tupangane mbele.
We congratulate him.
Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama.
Si tulilia kwa choo.
Lakini walipiga kona.
Mimi nimeshangaa na hao watu bana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupigia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko.
There are four things that can't be bought with money. Trust, patience, time, and a resident of Ol Kalou.
Bana, hii ni ajabu sana bana. Ya, watu hawana aibu bana, hawana aibu. Bana, nimeshangaa kabisa bana. Hii watu hawana aibu. Unachukua kila kitu, saa ya kura unapotea.
You ate everything the government gave you.
Right.
That's very unfair.
Right.
Mnakula zao. It wasn't right.
Tulikula fair. Kuna
Na amekula gas, amekula mattress, amekula mahindi, amekula ugali, amekula mafuta taa, amekula pesa.
A person who voted for him woke up having slept on a mattress given by government, covered himself with a blanket given by government, woke up and cooked tea with a gas cylinder that was given by government, bought bread with money that was given by government. In the evening of the day before election, he ate rice and beans given by government. On his farm, there are avocado trees that are growing given by government, and his son is coming with a train that has been provided by government. And those of us who come from Mirangine, and we are very privileged, we are moving from this side of Mirangine to the other side. We were using a boat given by government, and we went to vote for Sammy Douglas Kamau Waweru.
Sasa tumechaguliwa,
Sasa twende kazi.
He brought blankets. He brought mattresses.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeananga hapa kila siku. Haujaona nikipeana?
He brought even shoes.
Tulikubali tumeshindwa.
Akot kotom kebir kura ko kikingen kele makinyoru.
Wewe Mr. Dorcas Wamunyoro, sisi tuliinua mkono.
Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi.
He is always in a fighting mood. He is in a fighting mood as if something is gone wrong.
Ol Kalou ni mzuri sana, ilitufungua macho. Sisi hapana fala.
Hata uchaguzi uliopita sisi tulikuwa tunafikiri tuko na serikali, tuko na Uhuru, tuko na Matiang'i, tuko na jeshi, tuko na polisi, hata tukashona suti ya kuapisha baba. Tuliona chochote? Koti yangu ile nilinunua niende naye Kasarani kuapisha baba, mpaka saa hii pale nimehang, ndio bado nimehang na tai ndani yake.
Relax.
Sasa amehamia Western kudanganya wa cousins. Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti.
Mtu unapiga sukuti na una kura. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Rorangwa na Ruto Rangwa.
Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. Boats kwanza wapelekewe pale, wako na Lake Victoria hapo, hapo Funyula, hapo Budalangi. Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama couple wakiongeza jamii. Hii ya Ol Kalou inaleta shida. Ni ile hospitali ya mtu mmoja. Sasa inatenganisha jamii. Sasa ukipeana mattress ya 2 by 6, sasa mama na bwana watalala namna gani? Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4 by 6, na sana sana 5 by 6 ndio mzuri.
Sioni dalili yoyote ya ODM kuachana na William Ruto. Sioni.
Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo.
Huwezi kuwa Raila kwa mwezi mitatu jameni. Raila amehangaikia Wakenya miaka karibu 40. Raila alikuwa amefungwa miaka 9, wewe hata hujakaa jela mwezi 3 na unataka sasa kuwa kama Raila hapa Kenya.
Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja.
Tumefanya hesabu tukaona sasa next year Mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Ni hesabu, si hesabu?
Kijana jana ameniandikia message, anasema you won.
Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho.
Vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 am, wapige laini, 6 ikifunguliwa within 30 minutes all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza wamama wote wapige. Wakimaliza wazee wapige. Wakimaliza wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months. Na wale wamama wako na watoto na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. And there are only 2 meals, breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Hii kura ya mlima tumefunga.
Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Riggy G kama ungekuwa unawania president na utatembea kwingine.
Sasa mimi Secretary General John Methu na timu hii, mimi nawachia nyinyi mlima sasa. Mfunge kabisa. Mfunge kila njia, kuna pahali ya mtu kuingilia.
Sasa wewe unapiga kelele, unafikiri uchaguzi ya rais inapigwa kwa kijiji moja.
Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja.
Kama nimekukosea nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea nisamehe.
So Gachagua, keep your peace.
We continue to prove ourselves right why we impeached him, Mr.
We cannot allow Cherargei to come here and lecture Rigathi Gachagua without a substantive motion.
Madam Speaker, because he has failed, and that is why even he has restricted to a small village called Wamunyoro, because his thinking is village thinking.
Can't you see we have won Ol Kalou?
Senator, Senator, order, Order, Senator Thang'wa.
The whole country understands.
What is your point of order?
Point of order, Madam Speaker, Senator Cherargei is discussing the people's deputy president without a substantive motion.
Senator, order, Senator Thang'wa. You know very well that's not a point of order.
Now, close to 2 years since Rigathi Gachagua was impeached, we are still discussing him in this house. We had been told that he will be forgotten in 2 weeks. Now it's been 2 years.
He is yet again on the floor of this house saying,
Senator Methu, let me guide you. We are commenting on statements made in the House.
I'm not the one who approved this statement, Madam Speaker. This is a statement that was approved by your office. And it has been written.
That is true. That is true. And can you speak to the statement?
Yes. I'm speaking the statement. This statement is speaking about Rigathi Gachagua. So we are discussing Rigathi Gachagua here. It is not me who approved this statement. It is not me who sought for this statement. I mean, it's the office that already allowed us to discuss him again. So you can't say that either I am not very good in English or one of us here is not very good in it. Because what I said, once again, we are discussing Rigathi Gachagua in this house. Once again, that's exactly what I've said. What is out of order in that particular...
That is fair comment. I would say proceed.
Yeah, exactly, Madam Speaker.
Proceed. Honorable
Madam Speaker, this is the goonism we are talking about.
Senator Methu, just hold on. I'm guiding the House. Senator Methu, please.
This is the goonism we are talking about.
Senator Methu, please sit down. Senator Methu, finish, and then you can respond. I'll give you an opportunity to make your remarks. Thank you.
Madam Speaker, first, I'm surprised that you are saying let Senator Methu finish, and I've not started. I just said just 4 words. I've just said 4 words.
Senator, yes. Honorable.
Na ulisema alikutuma pia.
Kwani mko na fujo? Simwache niongee.
Tunasikizana tu.
No, I can see you have predetermined questions.
Tutasikizana.
So also let me answer.
No.
So umeniuliza swali.
Okay.
No, wacha tukubaliane kwanza.
Tunakupatia nafasi ya kuyajibu. Okay.
Ukiniuliza swali lazima nijibu.
Kwa heshima
Competitive.
Do you regret this abusive language that you and your former boss have treated the nation to?
I have not abused anybody myself.
You started this conversation.
I did not start.
Did you described the president as having lost
ulitanguliza.
I made that description.
weight?
That description is true.
That is considered body shaming.
There is no apology to make. I described the way he looks. I did.
Chapter 6 of the Constitution and Integrity, Article 73(3), says that state officers should behave in a manner that bestows respect and dignity.
I'm not a state officer. You know, people say when people who steal, what are they called? They are thieves. People who do this and that, they must be described for who they are. And if anybody has a problem, you can take me to court.
What does the appearance of the president have to do with governance?
Well, you'll have to ask him.
You are the one who described him.
I'm saying it's you to ask him why he's so agitated.
But I'm speaking to you, and you're the one who started this conversation.
No. You are the one to ask him why he's so agitated.
Tumekuuliza kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtangulizi wa jambo kama hilo.
Are you a lawyer for the president?
Sisi ni waandishi wa habari,
This is not...
No.
tunakuuliza ni kwa sababu
Hapana, no. You also cannot. Are you here holding his brief?
It's a question that
ni
No.
everybody is asking you, and you're a leader.
I can see. Are you
swali
You've been the second in command in this country.
holding a brief for? Are you holding a brief for William Ruto? Huyu William Ruto ana shida kwa Wajaluo siku 5 akitukana Rigathi Gachagua na Wakikuyu. Alikuwa huko mwaka 9 akitukana Raila na Wajaluo. Leo anasema baba ni mtu mzuri, Wajaluo ni watu wazuri. No, wait, wacha nimalize. So umeniambia why people change their mind. Let me give you a good example. Okay. Today, William Ruto is in Nyanza abusing me for 5 days, saying I'm this, I'm that, making me a bogeyman and attacking my community. We are tribalist. For 9 years, he was all over the country abusing Raila Odinga, kusema ni mchawi, ni mganga, kusema Wajaluo ni ile watu ya kung'oa reli, Wajaluo ni watu ya fujo, kusema huyu Raila haendi kanisa, huwa na nyoka mfukoni. He was saying all those things. You have said, I also say the same thing is true, because in our campaign, it's like a choir. William Ruto was the choir master. He was the composer of the song and the soloist. So wale choir members wanafuata what the choir master is saying. Yeah, ndiye alituambia hiyo maneno.
Sasa wewe ulikuwa kwa chorus.
Yeah, tulikuwa chorus.
But have you now changed your mind?
You know, me now I'm a choir master. So those who are behind me now, I have a different song.
So the song has now changed. Why should they believe you now that the song has just changed?
But that was not my song.
It's just a song that you've changed. You're still the same, you're still the same chorus, and now you're the choir master.
No, it was not my song. I have told you that song was not mine. I was a member of the choir. Choir ilikuwa ya William Ruto, ya kupiga Raila Odinga na Wajaluo. Sisi tulikuwa choir members.
Sasa ulikuwa unatumiwa.
So tunafuata choir master.
Wewe.
We were choir, we were members of the choir.
But this new song, have you now changed your mind?
I have said, I have given you an analogy.
Why should the people... Yes. Why should the people believe a choir master or a chorus master who changes tune anytime?
Well, it's up to the people to believe, not me.
It's like they're asking you.
If they I don't know. They will listen to me. They will listen to me and decide. What?
You painted the Luo nation as a nation that is chaotic, violent. In fact, at some point, at some point, you, this is, I'm quoting you.
I didn't. William Ruto did. It's not me. It is not me.
I'm quoting you. You said at some point that a community has been castigated as people cause violence every single time. That was you.
I've told you.
I'm quoting you directly.
I've told you.
Have you now changed your mind against the same community?
I've given you a very good explanation. I've given you a very good explanation that I was a part of a choir and our choir master was William Ruto.
What has changed now? Because this president who you're saying unataka kupigana naye kwa sababu unataka kumshinda was a darling at some point to you. Is it because of the impeachment that now you've changed tune for someone you referred to as your brother?
William Ruto betrayed the Kenyan nation. He betrayed the Kenyan nation.
The Kenyan nation or you?
Alishinda kwa Wakikuyu akitukana Raila Odinga kusema ni mganga, ni mchawi, ni mtu ya Wajaluo ni watu ya kung'oa leri, Wajaluo ni watu ya fujo. Leo alikuwa anasema jana Wajaluo they are intellectuals, they are very intelligent people.
But it is you
God have mercy upon us.
we are talking to, Mheshimiwa, not him.
No, but I must give examples because also when you ask me questions, I must give it in context.
Yeah. Because you uttered the same thing. So I'd like to hear your accountability of the same conversation.
No, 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 no. Trevor, Trevor.
You started it. Don't run away from it.
I must give examples of how leaders go. This is one leader called Rigathi Gachagua. You have said, I also say the same thing is true because in our campaign, it's like a choir. And our work was to repeat the chorus from the choir master, who was also the composer of the song.
At what point will you Gachagua, you've been the second in command in this country, and you're now thinking of being the head of this country.
Can you, have you condemned him?
Do you think those statements were regretful?
What I would ask you to, have you as a president, whether he has regret for the
I'm speaking to you now, not to the president.
abuses, for the abuses that he is having.
We'll speak to the president at the right time.
Hayuko hapa, tumekuuliza kwa sababu tuko na wewe hapa na wewe ulikuwa mtangulizi wa
It's you we are speaking to.
I don't think this interview you hold brief for President William Ruto.
hayo maswali.
We're not holding brief for anyone, Mheshimiwa.
In my view, in my view, in my view, in my view, I had hoped that you would ask me issues of development to do with the nation.
We're asking you to be accountable for the words that you said. We will get to that. Let's clear out a few things first.
Kuna
I refuse to answer that one.
maswala ya uongozi.
I refuse to have you have hold brief for William Ruto.
Kuna maswala ya uongozi na uadilifu jinsi alivyosema katika chapter 6 ya katiba.
I have already answered that question. I have nothing useful to add. That question I have answered. I have nothing useful to add.
Will you apologize to the people for what you did?
No, I cannot. I have no apology to give to anybody.
Let me bring up a soundbite of what you said after this back and forth between yourself and the president. And you said that tumefikisha mahali tulikuwa tunataka. Let's play that soundbite so that we just refer to that conversation.
Yeah.
Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina.
Is the politics of insults what you want?
Yes, true. True, true. He is where I wanted him.
In the politics of insults?
Yes.
Is that what you want?
Because that's whom he is. He has been on insults all his life. He's been insulting Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, everybody. He has been trying to be something else, but I know him. I wanted him to come out in his true colors. That's where he is today. Abuse, pettiness, gossip. That's William Ruto. He is where I wanted him to be.
Do you believe?
I have told you I brought him where I wanted him to be. That's what I wanted.
I don't want peace. I want problems always.
Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma. Nikaona ataniangusha.
Nimeona huyu Ruto akisema ati amesoma sana, ati mimi bado soma. Ni kweli amesoma, ako na PhD ya uongo, si ndio? Ako na master ya wizi, ako na bachelor's degree ya mauaji, ako na diploma ya corruption and mismanagement.
Si ndio? Harambee! Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira hoye!
Ni goon si goon? Who called the deputy IG na kusema polisi waondoke ndio tupigwe. And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio? Ni goon si goon? Ni goon si goon? You know. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena.
Msikuwe na wasiwasi na mimi. Wengine wangasema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday. Hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya. Na diary yangu, ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele kila siku. Lakini ni kwa sababu hii nchi, kubadilika kwa hii nchi inataka bidii. Tumechelewa. Kuna nchi tulikuwa sawa na wao miaka 60 iliyopita. Nchi ya Korea ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Singapore ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Malaysia ilikuwa kama Kenya. Lakini wametuacha nyuma kwa sababu sisi tumelegeza mwendo. And that is why we must accelerate our development.
Sasa wewe ni mjinga sana, umeshuka kuanzia ukabila ya Mkikuyu sijui nani sijui, sasa umefika ya jamii. Sio wewe ni mtu kumbavu.
Na nimeona ile mtu ya Standard 2 trying to guide this community. Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya Standard 2, ati watu ya mlima msifuate Riggy G. Mtu ya Standard 2, you want to advise these people? Huh? Anyway, ni sawa. SG. Kuja sasa uone. Wewe sasa ulikuwa umesema utanyoa Kasongo akienda nyumbani. Can you change your mind sasa vile tumeshinda kalau unyoa ya mabana? Don't embarrass my cousins. Hatuwezi kubali. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. I will not allow anybody to demean my cousins. I am very protective of our family. Mimi lazima nichunge familia. I'm a family man. I believe in strong families for strong nation. And my cousins from the Mulembe nation must be dignified. We will not allow William Ruto kuwatukana.
Kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap. Ungetaka wewe ukiwa rais, naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura. Lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Get ready, get ready, get ready.
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma.
Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Wewe umetuita mafisi ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hii hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Huyu
Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango alikuwa amepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukitisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi?
Mahali mimi nilizaliwa hapa, mahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? You know how, William Ruto, at you tell Kenyans you want to make Kenya a first world country. How can a country be first world when goons are a unit within the National Police Service? How? A country run by goons. And I have seen police saying ati watashitaki vijana hapa Nairobi. PS Raymond Omolo ndio alipanga hiyo fujo ya Kariobangi wakiwa na ma MCA ya ODM. Sasa nimeona wamekamata hao vijana hapa Wajaluo, peleke hao kotini. Why are you not arresting the MCAs and the PS internal security? Siku tulipigwa airport, Murkomen ndiye alitoa pesa ya goons. I saw him yesterday. We cannot allow goonism in Kenya. Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself. Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo. Worry.
Are you the one who is clearing?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi.
Mheshimiwa, The other day Chief Justice alisema impeached is impeached.
I'm just saying the law.
You cannot do anything.
Alisemea wapi? Don't read the, unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, goja video. Ulimuona kwa video amesema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them. Lakini Photoshop ya mtu kuwekelewa maneno, mimi kila siku wananiwekelea ka caption, umesema hii Riggy G. Mimi nasemanga if you want to know kama nimesema kitu, ulize video.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema you are presidential candidate come next year.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Na mheshimiwa,
Na kuomba kura yako.
naangalia Wakenya hapa. Wewe huwezi kugombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekwambia?
Kwa hivyo sasa utaunda serikali gani?
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma? Wewe soma katiba section 75, article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema, no, chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 hutakiwi ugombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe. Na I want to
Mimi nataka niwaambie wale majamaa ati ile akili kubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu. Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye.
Kasongo akiongea akiwa Mandera anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa?
Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni mgonjwa si mgonjwa?
Mwenzangu alikuwa amekuuliza Soprano ni nani?
Sasa unaniuliza swali ambayo wewe mwenyewe unajua.
Ah, mimi sijui.
Unajua ndugu yangu, sisi watu tumesoma literature, kuna language inaitwa figurative language and symbolism.
President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua, ndio hiyo tu. So yeye asibebeshe nyinyi mzigo ambayo sio yenu. So let me warn you, be careful so that you do not get isolated from the rest of the Kenyan populations. Umeelewa hiyo? Anawachocha na kuwachocha kwake ni kuwatoa nyinyi na makundi ya Wakenya wengine, mubaki peke yenu.
Juzi ametuma waziri mmoja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya, umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete.
Gachagua.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Si ndio? Anasema oh, hii mtu nilikuwa na yeye hawezi hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country, to deflate the national coffers, to kill Gen Zs, to abduct people. All the things you have done for the last 3 years, I was incapable of helping you because that was not in our manifesto. Ile manifesto ulikuwa naye, you abandoned, ukaingia mambo ya wizi. Na ndio uliona hii maneno ya kuua watu, Ya Gen Z ulikuwa na mtu hapo CS Interior akakusaidia abduction na kuua watu, ndio ukamuinua akuja kusaidia sasa wizi. Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA mnagawanya. Ile mingi inawekwa container pale State House. Hii ingine anapatia hii mtu ya Soprano na ndege anazunguka akihonga watu. Sasa kama hiyo ndio kazi ulitaka nikusaidie, I'm not available. Sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital.
Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private.
Nyinyi hamjui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea.
Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital.
Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi.
Amelia.
Ama namna gani, my friend?
Utalala ukifika Sugoi.
And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term. Iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbele tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama kingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, oh, DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu anauza chama yake. And there is no problem.
In fact, I'll talk to Muturi aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our core principles. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13.
Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
A few moments later.
I've heard the President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa. Sisi ni maengineer. And we shall allocate him work as a fundi. You know engineers design, yeah? Engineers design and supervise construction. Yeye ni mtu ya kufanya.
Sema kwamba ulichukua hiyo miradi ukipeleka kwenu Nyeri.
Mimi nauliza, tangu nitoke kwa nini haijatoka Nyeri iletwe hapa? Kama mimi ndio nilipeleka Nyeri, eh? Sasa nimetoka ni 1.5 years. Kwa nini hawajaenda hao wabunge na Ruto na alikuwa huko Nyeri pahali inaitwa Sagana State Lodge karibu na kwangu? Si waende wachukue walete hapa. Unajua hiyo ni kupotosha watu wa Meru.
Nimemwona kanisani akilia, oh, mimi ni rais, oh, mimi natishwa, ati ndio nipate kule ya mlima, lazima niinamie mtu, lazima nipigie mtu magoti, oh, nimsafishie sufuria na masahani, oh, mimi siwezi. Sikiza Kasongo, wacha nikupatie habari. Hata ukipiga magoti wewe ni one time.
Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you. I will, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga.
Nimeona jana huyu Soprano akipiga kifua. Jana, sema umemuona? Ati huu nitakuwa huko Ol Kalou, sijui mtaona kivumbi. Wewe Soprano. Wewe, please. I know you have learned bad manners from Ruto because you are our son. You know our traditions and customs as the people of Mount Kenya. We don't discuss inheritance of anybody before he is buried. Those are our ways. Sasa hii tabia umefundishwa na Ruto ni ya nini hii? Ati unaenda huko kupiga kelele, oh, watu wataniona, nitakuwa huko Ol Kalou. Wewe Soprano, tulia. Hold your horses. Hold your horse. Ngoja kidogo Soprano. Let us bury Kiara. Sasa kama uko na maneno si utakuja uongee. But mimi na watu yangu, we cannot discuss Mambo ya uchaguzi, mambo ya by election until my brother the Honorable David Kiaraho is buried.
Hao vijana walikuwa na pikipiki ya DCP wako wapi? Haya. Waacha ninunulie nyinyi mafuta ya taa. Ile Kasongo amesema muweke mafuta ya taa, muweke hapo. Wapi hiyo mtu? Wapi mwenyewe?
Wewe umesema watu wapunguze chakula.
This man.
Wasikule sana. Si ndio? Kwa sababu watu wakikula wananona. Sasa Wakenya wananiuliza, ushauri yako kwa wale hawana chakula yote ni gani? Because there are Kenyans who have no food. As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people? Na wewe nikuambie William Ruto, mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wanakula. Wengine wakijifungua wanaongeza uzito, si ati kuna chakula wamekula. Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa. Sasa sisi nasema sile watu wote tuko na mwili kubwa hatuwezi chagua Kasongo, si ndio? Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake si ujenge kwanza, si ndio?